Jamani, huyu mama anamtafuta mtoto wake, anamtafuta binti yake ambaye ni mdogo tu, ambaye alikuwa mwaka huu awe yupo kidato cha pili. Binti yake amepotea katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ambayo kiukweli huyu mama anasema yanamnyima amani. Umenielewa eh? Yanamnyima amani kwa sababu mtoto wake namna anavyoambiwa kwamba amepotea, anasema anashindwa yani kila akipewa maelezo ya mtoto wake kupotea, anashindwa kuelewa mtoto wake amepotea potea vipi. Sasa ni kwamba huyu mama yeye alikuwa akiishi Kibiti huko. Alivyokuwa akiishi Kibiti, mwanamume alikuwa akiishi naye walikorofishana. Baada ya kukorofishana na huyo mwanaume, ikabidi aondoke arudi nyumbani kwao kusini huko. Sasa wakati anataka kurudi nyumbani kwake kusini, akawa anamfanyia mwanae utaratibu wa kuweza kuhama shule. Sasa mwanae alikuwa yuko darasa la 4. Kwa hiyo mwalimu mkuu akamwambia mama huyo, akamshauri kwamba huyu mtoto darasa la 4 sasa hivi uhamisho utakuwa mgumu kwa sababu ana mtihani wa national. Kwa hiyo kuhama itakuwa ngumu, wewe muache tu akae nyumbani kwangu, asome akiwa nyumbani kwangu. Mwalimu mkuu akamshauri mzazi. Wazazi wakakaa wakajadiliana, wakakubali kweli, wakamwacha mtoto wao na huyo mwalimu. Mwalimu amekaa na yule mtoto mpaka anamaliza darasa la 7. Mtoto amaliza darasa la 7, mzazi anasema mlete mwanangu, bado nakaa naye, nataka asome, nitampeleka hostel akasome na sekondari. Wazazi wamemwacha mtoto kidato cha kwanza kaingia. Cha pili ndo mwaka huu mwezi wa 4 ndo wazazi wanapata taarifa kwamba mtoto wao amefanya nini? Amepotea. Amepoteaje poteaje? Oh, alikosea akachapwa, ndo akaondoka moja kwa moja akatokomea. Sasa mimi jambo hili linanipa utata kwa sababu huyu mtoto ana mamake mzazi kama hivyo. Huyu mtoto ana dada zake ambao dada zake wangeweza kuishi naye. Kama huyo mwalimu alikuwa yeye anaona alikuwa ameshindwa kuishi na mwalimu, au kama alikuwa anaona mwalimu kwamba amemfanyia vitendo vya kumnyanyasa mpaka akaamua kutoroka, basi angeenda kwa mama yake, kwa sababu mwanafunzi wa kidato cha pili sio mtoto sana kusema kwamba ni mdogo, kwamba haelewi kwa kiasi hicho. Angeweza kuomba hata msaada kwa mtu, au angeweza kurudi zake nyumbani kwa mama yake, au angeenda nyumbani kwa dada zake kwenda kuishi nao, kwa sababu ndo alikuwa akimlea, pamoja na kwamba yuko kwa mwalimu, lakini mahitaji yote akihitajika dada zake ndo alikuwa wakiambiwa na walikuwa wakituma hayo mahitaji. Sasa hebu msikilize vizuri huyu mama, msikilize na namna ambavyo alikuwa anaelezea tangu mara ya kwanza mpaka mwalimu kumchukua mwanae na mpaka kupata simu ya kwamba mtoto wake amefanya nini, amepotea.
Mtoto wangu Warda Mohammed Abdalla amepotea katika mazingira ya kutatanisha ambayo hadi leo bado sijajua huyu mtoto yuko wapi na kwa nini kimemkuta, nini kimemtokea. Hadi leo bado sijapata ufumbuzi. Chanzo cha kupotea huyu mtoto, mimi nilikuwa naishi Bungu ambako niliolewa na mume. Naishi kule Warda akiwa darasa la 4, nikapata dharura ya kutengana, kuachana na yule mume wangu. Mungu ipo Kibiti. Badala ya kutengana na yule mume, ikabidi mimi nirudi kwangu Nachingwea. Nilivyoenda shuleni kwake Warda, wakati alikuwa anasoma darasa la 4, nikamkuta mwalimu mkuu, kamuomba uhamisho, mimi nahama hapa, nataka nihamie Nachingwea, kwani maisha ya hapa yameshakuwa si mazuri kwangu. Kaniambia sawa, lakini kwa darasa ambalo aliokuwa nalo Warda hawezi akahama, kwa sababu Warda ni anasoma darasa la 4. Kwa hiyo darasa la 4 hawezi akahama. Lakini niliendelea kumuomba kwamba naomba niandikie cheti cha muda ili niende naye kule akasome. Itakapofika muda wa kuandika mtihani nitarudi naye kuandika mtihani. Mwalimu alikubali ombi langu, akaniandikia cheti cha muda, nikaondoka naye Nachingwea ambapo alikuwa anasoma shule ya msingi Rupota. Binti yangu niliondoka naye Nachingwea, kufika Rupota nikampeleka shule. Lakini hata hivyo binti yangu kulingana na elimu yake alienda kama wiki mbili hivi, akaniambia mama, shule bado nilipenda kusoma. Kilichofanya akaja kumchukua mama yake mdogo akampeleka Nachingwea shule ya mjini, akawa anasoma. Alisoma, ilivyofika muda wa kuandika mtihani nikaondoka na Warda kuja kuandika mtihani shule ya msingi Bungu. Kaandika mtihani pale, tulikaa siku 3. Siku ya 4 ikabidi nirudi kwa mwalimu.
Nikaenda nikamuomba mwalimu, wana mtoto ameshaandika mtihani, na kuomba huyu mtoto mpaka sasa hivi makazi ya hapa hayapo, unanisaidiaje juu ya hili ikiwa mtihani ameshaandika? Uhamisho unafaa kuomba leo au mpaka shule ifunguliwe, kwa sababu ameshaandika mtihani na shule zimefungwa. Akaniambia hapana, mimi nakuomba huyu mtoto niishi naye mimi, kwa sababu huyu mtoto elimu yake iko juu, alafu ana juhudi na anapenda kusoma, alafu pia huyu mtoto hana manyanyasaji ya kuishi na mtu, kila mtu anaweza kukaa nao. Mwalimu mkuu akamjibu kwamba mimi siwezi kutoa majibu yaliyo sahihi kwa sababu huyu mtoto hanaye baba yake. Akasema naomba namba ya baba yake. Mimi nikampa namba ya baba yake, akampigia simu, akampata, akamuomba, mimi nimempenda binti yako nikae naye kwa sababu kwanza huyu mtoto yupo kielimu vizuri, alafu ni mtu ambaye yupo very simple, yani hata na jamii huwa ana ubaguzi. Kwa hiyo nimempenda. Baba yake akasema mimi mtoto wangu bado namhitaji kukaa. Akamwambia sawa, lakini kumbuke kwamba nimeangalia kwenye internet hapa, shule ambayo anakuja kusoma huko Nachingwea ambayo ni ripoti ni ya 184 kwa ufaulishaji watoto, lakini shule ambayo anatoka ni ya 3 kufaulisha watoto kitaifa. Sasa uone kama mtoto unamkwamisha kielimu. Baba akasema kwa hapo umenikamata, kwa sababu mtoto wangu yuko juu kielimu, alafu nakuja kumkwamisha. Yaani hapo nimekuachia mtoto wangu baki naye kwa sababu ya elimu tu. Sishindwi mavazi wala chakula wala malazi. Basi nimeona bora nikuachie. Lakini mimi nikamuomba, basi pamoja na baba ameruhusu wewe kubaki naye huyo mtoto, naomba niondoka naye kwa kuwa ni likizo, nitakavyokuwa tayari kufungua shule nitamleta. Mimi nikaondoka na mwanangu kufika Nachingwea. Muda wa likizo umeisha, kabidi baba sasa aanze maandalizi ya mtoto kwenda kusoma. Kanunua uniform, alienda naye mwenyewe mjini kwenda kumtafutia uniform, akapata sabuni, akapata kila kitu ambacho kinahitajika shuleni. Mwisho akanipa nauli ya mimi nimlete mtoto Warda Bungu Kibiti kuja kusoma. Hapo ndo anaanza darasa la 5. Nikaondoka kaja naye Bungu, nikafika kwa pale mwalimu akatupokea, nikamkabidhi mwalimu, na kukabidhi binti yangu na kukabidhi mtoto wangu kwa idhini yako, kama ulivyotueleza kwamba mtoto wetu atasoma bila shida na elimu yake itakuwa mzuri. Kwa hiyo tunakuachia hapa mtoto kwa ajili ya elimu tu. Sema kuwa na amani, Kiswahili ambacho sitakisahau hadi hapa. Fongea. Basi nikamwacha mtoto wangu mikononi mwake akiwa ananiambia kuwa na amani. Basi nikamwacha mtoto akaanza kusoma pale darasa la 5. Nianza mwaka wa kwanza, tukawa tunawasiliana naye kwa sababu Nachingwea na Bungu ni mbali. Pata pesa kiurahisi kwenda kumtembelea tu mtoto ilikuwa ni ngumu, lakini nilikuwa najitahidi mawasiliano ya mara kwa mara. Pesa nikipata, nikiangalia nilikuwa naona tu ni bora nimtumie aendelee na masomo kuliko mimi kwenda mikono mitupu alafu narudi naenda bila hata sabuni ya mtoto. Kwa hiyo nikipata namtumia. Kwa hiyo ikawa tunawasiliana, mtoto anaendeleaje vizuri. Kufika darasa la 6, yule mwalimu alihama ile shule ya Bungu kuhamia Kibaha. Lakini alinipigia simu kuniambia mimi nimeshahama shule hii nahamia Kibaha. Na muda huo wakati nilikuwa na walimu wengine nawasiliana nao kupitia jinsi gani mtoto wangu anaishi, wakawa wananipa imani kwamba anaendelea vizuri nasoma. Lakini nilipata simu na mwalimu ambaye siwezi nikamtaja, akaniambia kwamba mwalimu ameshushwa cheo, sio mwalimu mkuu tena, kuna vitu ameviharibu hapa shuleni. Nikampigia simu mwalimu, kuna tatizo? Akaniambia hamna tatizo, kuwa na amani, mtoto bado yuko salama, lakini nahama naye naenda Kibaha. Kweli akahama. Lakini na mimi nilijipanga kinauli, Nikaondoka Kibaha, nikamtafuta, nikampata, nikamkuta na binti yangu pale. Nilikaa siku 4, kaa pale siku 4, alafu baadaye nilimuomba niondoka naye, tukaondoka Dodoma kwa dada yake, kaa kule, ana ilikuwa likizo, karudi. Lakini wakati huu yule mtoto tumekaa naye siku zote asemi chochote, aniambii tatizo, anajira, ananiambia tu mama, lengo langu elimu, nitapambana mpaka nijue wazazi wangu na wainua au na wakomboa, lengo langu elimu. Si nikamwacha mimi, nikarudi tena Nachingwea, tunawasiliana. Kafika darasa la 7 akaandika mtihani. Kuandika mtihani, mwalimu alipiga simu kutuambia kwamba kutakuwa na graduation, ila mimi nilimjibu kwanza, nilikuwa katika homa, nilikuwa na dozi, kwa nasumbuliwa na typhoid na malaria. Nikamwomba binti yangu ambaye ni huyu Sofia, mdogo wako ameshaandika mtihani na anatakiwa afanyiwe graduation, inabidi uende. Kaniambia mama, nitaenda. Wakafanya sherehe na niliona picha zake ambazo walifanya kule, lakini nilimwomba Sofia, usiondoke, unatakiwa uondoke na mdogo wake kwa sababu kama mtihani kashaandika. Lengo mwalimu alituomba akae naye kwa kipindi hiki, lakini natakiwa uondoka naye kijue wapi atasoma. Niambia sawa. Pigia simu mwalimu, mwalimu, Sofia amekuja hapo, yupo na wewe kwa ushirikiano wa graduation. Akasema ndio, lakini nahitaji atakapoondoka na Warda inatakiwa aondoke. Akaniambia hapana mama Warda, bado sijakoma kumsomesha Warda, nahitaji Warda asome na nitamsomesha mpaka afike form 4. Hapa Warda aweza akaondoka, sababu bado namuhitaji, alafu bado nina nia ya kumsomesha, nina nia, ndoto za Warda yeye ni elimu, kwa hiyo bado namhitaji. Akasema sasa hiki ni kipindi cha likizo, basi angalau ungetupatia tukacheza naye angalau kwa likizo hii, sababu shule nataka ifunguliwe form 1 ili tujue tunajiandaaje. Akaniambia hapana, kuweni na amani, Warda anapeleka free form 1. Kweli ilibidi tukubali kulingana na yule mama alikaa naye kipindi hiki, na kila tukimhoji mtoto wetu alikuwa asemi chochote. Tulikuwa tunawasiliana kwa simu, tunampigia, anatuambia kuwa na amani, kuweni na amani wazazi wangu, mimi naomba tu mjue na kwamba napata sabuni nafua, lakini mimi nipo kielimu zaidi. Hiyo kuwa na amani ilikuwa ndio lugha yake kila tukijaribu kuongea naye, lakini Warda hajawahi kutupa hata siri moja ya pale nyumbani anapoishi, kusema kwamba labda ananyanyaswa au anafanywaje, hajawahi kutamka, kwa sababu nikisema uongo itakuwa pia Mungu hapendi kusema uongo. Basi akaanza form 1, lakini akatupigia simu yule mwalimu, mtoto anaanza form 1, ila huyu mtoto inatakiwa nimpeleke hosteli kwa sababu ninapoishi na iliko shule ni mbali, kwa hiyo anatakiwa awe hosteli. Nikasema hilo tu halina shida. Nikawapigia dada zake, tukaungana na baba, tukatuma pesa mtoto aingie hosteli shule ya serikali. Basi kakaa form 1, tunawasiliana, naendeleaje, anaendeleaje, kwa sababu mawasiliano ya Warda hajawahi kuazima simu ya mtu yoyote wala kupiga simu kwa mwalimu, labda mwalimu wa shule ambaye anasoma. Tulikuwa tunawasiliana kupitia simu ya mwalimu ambaye anaishi naye tu. Na wakati huo Warda ana namba zetu zipo kichwani mwake, lakini hajawahi kuokota simu ya aina yoyote kutupigia sisi kama wazazi akatuambia matatizo ya aina yoyote. Kwa tunawasiliana naye kupitia simu ya mama mlezi. Basi imefika form 2 tukamuomba, yani shule imefungwa, napo anatujibu kwamba kuweni na amani. Yani ndio huu sasa hivi ndio mwaka wa form 2, si form 1 inafungwa shule ya kuingia form 2. Lakini mwalimu alituambia kwamba mtoto ukimpeleka Uswahili atakuwa elimu bado inakuwa tofauti, na maana mazingira ambayo naishi naye akaja kuchanganya na mazingira yenu, bado mtoto tunampa saikolojia ambayo haipo. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwamini, yaani tulitokea kumwamini yule mama Kiasi kwamba yani sijui kama kuna mtu ambaye anaweza akaaminika kama nilivyokuwa namwamini yule mama. Kila anachokisema, nitumieni pesa tunatuma. Leo kuko hivi tunafanya. Yaani hatujawahi kumkatalia kwa lolote. Sasa kitu ambacho kimekuja kututia hofu, mwezi wa 12 ambayo ndo mtoto ataingia form 2, akatuambia mtoto bado anaendelea kuingia nani hostel. Akamwambia sawa. Mwezi wa 4 tarehe 16 alinipigia simu. Kaambia mtoto amerudi hostel kwa sababu anadaiwa. Nikasema sawa, ngoja niongee na dada zake. Na ile simu pia alimpigia na baba yake, kwa sababu mimi na baba yake Warda tulitengana. Kampigia baba yake akamwambia sawa, swala la kurudi Warda nimelisikia, lakini nategemea tarehe 19 nitakutumia pesa. Tarehe 19 nitatuma pesa, mtoto ataingia darasani. Sawa. Basi kwa bahati mbaya baba yake Warda akafiwa, akaondoka msibani. Tarehe ambayo ilikuwa tarehe 17, tarehe 18 no, kwa tarehe 18 akaondoka msibani. Lakini kitu ambacho nilikishangaa, tarehe 16 niliongea naye anataka pesa. Tarehe 17 saa 3 usiku nikapokea simu namba ya mwalimu, ambayo hata hapa nilipokaa huwa naifikiria sana hii simu, kwa sababu alinisalimia yule mwalimu akaniambia kwamba ongea na Warda. Nikaongea naye, mama shikamoo. Mara kilichoendelea pale, alilia alilia sana. Warda unalia nini? Sijapata majibu. Sijapata majibu. Mtoto wangu alikuwa amelia tarehe 17 ile saa 3 usiku. Nilichofanya nikampigia simu dada yake, alisema tu Warda ana makuzi. Ndio lugha ambayo aliongea. Kuwa na amani. Yaani kila ukiongea naye kauli hii imekuwa inajirudia, kuwa na amani, ambapo kwamba yani kuwa na amani, yule aliona kwamba ni kitu cha kunidanganya mimi kwamba niendelee kumwamini. Lakini nilivyokata simu nikampigia dada yake ambaye ni Sofia, kamwambia Sofia, nimepata simu ambayo mpaka sasa hivi inanipa utata. Ameongea na Warda analia. Karibu hapa Dar es Salaam. Mimi nakuomba nenda ukajue nini kimempata. Alhamisi nikapigiwa simu na binti yangu ambaye yuko Dodoma, akaniambia mama, una taarifa gani? Nikasema sina taarifa yoyote. Akaniambia nimepigiwa simu na yule mwalimu ananiambia Warda amepotea, haonekani. Nikamwambia mimi mbona nimeongea naye, yaani kama leo siku ya 4 toka nimeongea naye. Akaniambia na amesema leo toka apotee siku ya 4. Nikakata simu nikamtafuta mwalimu. Pigia simu, kila nikipiga namba unapiga haipatikani. Yule mwalimu ana namba 3. Piga namba zote hapatikani. Ikabidi nimpigie simu babake, najua yupo msibani lakini nilibidi nipigie. Okay, akaniambia kuna taarifa. Nikamuuliza una taarifa yoyote? Akaniambia sina taarifa yoyote. Nikamwambia urudi nyumbani, Warda inasemekana amepotea leo siku ya 4. Baba alikata simu akasema njoo. Nikatoka nikaenda kwake. Fika pale kweli kila ukipiga simu namba unayepiga haipatikani na hapatikani namba zote. Nilichofanya kampigia simu huyu dadake na Warda ambaye ni Sofia, kamwambia wewe una taarifa gani? Akaniambia sina. Kwa nini huyu mwalimu apige simu iende Dodoma wakati wewe uko hapo Dar es Salaam? Warda amepotea leo siku ya 4.
Na hii siku ndo asubuhi tukiamka ndo Warda anatakiwa afuate dada yake ni Ijumaa. Kumbe mimi siku nimeongea naye Jumatatu ndo mara ya mwisho. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi hiyo. Kilichofanyika, huyu akasema kwa sababu sasa ni usiku, ngoja mimi nitaondoka kesho. Kweli kesho aliondoka, afika alimpigia simu yule mwalimu ikawa apokei. Ila akipiga simu apokei, simu inaita apokei, tofauti na vile kwamba ilikuwa haipatikani. Inaita apokei. Akanipigia mama, mwalimu huyo pokee simu. Nikamwambia ngoja. Nilichofanya mimi nikatuma message, naomba upokee simu, Sofia anakuja kukusaidia kutafuta Warda ambaye tumeambiwa na dada yake kwamba amepotea. Akaanza akanipigia, ni kweli Warda amepotea leo siku ya, akapunguza leo siku ya tatu. Kwa hiyo ye Sofia abaki tu, mimi nafanya jitihada za kumtafuta. Sema hapana, sababu wewe huko huko na mimi nitalizika akija kuwa akiwepo hapo binti yangu. Kweli huyu mtoto alienda, lakini alikuwa hataki kabisa huyu aende, hatujajua ni kwa nini. Jitihada zikaanza na huyu na baba mkwe wake. Kampigia simu, baba, mimi nimepotelewa na mdogo wangu ambaye na yeye yupo Kibaha. Yule baba akastuka akasema twende kwa mwalimu. Walimpataje mwalimu? Yaani kama dada ndo angeweza kuelezea, lakini mimi kwa vile sikuwepo nilipata tu taarifa kwamba tumefika kwa mwalimu. Baba yangu amemhoji, ametueleza kwamba Warda alisikia anamiliki simu, kwa hiyo amempiga. Sasa badala ya hapo hawa wakaamua waende kituo cha polisi, lakini na mimi pia nikaona bora nije, sababu mimi ndo kwa chanzo cha yule mtoto kukabidhi mwalimu. Sasa ikabidi niende kwa mkuu OCD. Nenda kwa OCD kamuelekeza, bwana mimi na matatizo. Kamuelekeza OCD, alinishika mkono mpaka kwa mkuu wa upelelezi na kumuhimiza ili swala la huyu mama lishughulikiwe. Nilichofanya, mkuu wa upelelezi alimpigia simu yule mama ambaye amepotelewa na mtoto kumuita aje kesho, ambayo ilikuwa siku ya Jumanne. Kumpigia simu kweli Jumanne alikuja. Kuja mimi nilikuwa kwanza nimeingia mle ndani, nimefika. Tichosema yule mama, mkuu, namuomba mama Warda atoke nje. Mimi niliuliza, kwani natolewa nje kuna kesi gani ambayo inaendelea? Kwa sababu ninachojua wewe na mimi tunamtafuta Warda. Leo unanitoa nje kuna nini? Akasema mimi nakuomba tafadhali utoke nje. Lakini nilikubali kutoka nje kwa imani kwamba yawezekana huyu ataongea kitu, kama Warda alimpiga amemuumiza au Warda amempiga amemuua. Yawezekana swala hili nipate mikononi mwa polisi. Nilitoka nje nikakaa. Nilikaa nje kama robo tatu saa. Baadaye nikaja kuitwa. Nilivyokuja kuitwa nimeingia ndani kuja kuambiwa huyu mama nimepanga naye, jitihada za kumtafuta Warda zitafanyika. Kuomba urudi tena hapa Ijumaa. Nikafika. Nilipofika, nilifika mimi tu, yule mama hajaja tena. Nikamuuliza mpaka leo umefikia wapi? Akaniambia kwamba huyu mtoto nimepata taarifa na yule mama anaonekana Mbagala. Nikamuuliza, bwana mkuu wa upelelezi, yule mama amekwambia mtoto anaonekana Mbagala, unafanya jitihada gani za kwenda kumtafuta huko Mbagala? Sikupata majibu. Nilichofanya nikasema hapa mimi nimeona kila siku nitakuwa naambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa. Nikaondoka nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Fika kwa mkuu wa wilaya, shukuru nilimkuta, nikampa maelezo kama niliyoyatoa, akayasikiliza. Mwisho alimpigia simu yule mama, hakumtaka afike Jumatano. Tukaondoka tukapangiwa turudi Jumatano. Jumatano tumefika, kweli yule mama alifika. Mimi nilitoa maelezo yangu kama niliotoa.
Na yule mama akatoa maelezo yake ambayo mimi mpaka hapa sasa hivi naona maelezo ni ya uongo ambayo sikuyaelewa na siwezi nikayajua hata hapa nilipokaa. Kisha kaambiwa kwamba jitihada za kumtafuta Warda itafanyika, rudini nyumbani.
Sasa kwa leo tuishie hapa, tuishie hapa. Kesho tutaweza kuendelea tena ili uweze kupata mwendelezo, kuweza kujua kuhusiana na hili jambo ambalo limetokea. Lakini kiukweli kwa upande wake mama hana imani kabisa. Hana imani kabisa na maneno ambayo mwalimu alikuwa anayazungumza ya mtoto wake jinsi alivyopotea. Mama ana hofu, na hofu yake kubwa, mama hana uhakika kama mtoto wake yuko hai. Anahisi inawezekana mtoto wake atakuwa ameshapotezewa maisha. Lakini kama ni hivyo, anataka ajue ukweli, kama ni hivyo kweli ama la, kuliko kuambia kwamba mwanae kapotea tu. Anasema mtoto wake kuambia kwamba mwanae amepotea tu hivi hivi tu, mwanae apotee hivi hivi, sio kweli. Mama anaona kabisa kuna kitu, kuna jambo. Kwa hiyo alikuwa anatamani kweli kweli kufahamu ukweli mtoto wake yuko wapi. Na ana malalamiko, anaona kama vile jeshi la polisi halimtendei haki kwa upande wake. Anaona kama yule mama hajachukuliwa sheria zinazostahili ili aweze kusema ukweli kwamba mtoto wa watu kampeleka wapi. Kwa hiyo usikose kesho kufuatilia ili kuweza kujua undani wa hili jambo.